Kwa muda sasa nimepiga kambi hapa katika moja ya shule za St. Jude ambazo zinatajwa kuingia katika changamoto baada ya wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule hizi kupiga kambi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kile wanachodai kwamba shule imewazuia wanafunzi ama watoto wao wanaosoma katika shule hizi kuendelea na masomo.
Chakula watapata wapi? Ndio hilo swala tunauliza. Sawa, tunashukuru watoto watarudi mashuleni, na hela tumeambiwa kule hakuna, watoto wataishije mashuleni?
Na changamoto ambayo nimekumbana nayo ni kuto kupata ushirikiano kutoka kwa mamlaka za shule hizi, kwa sababu nimefika hapa lakini kwanza askari hapa katika lango la kuingilia wamenizuia kuingia ndani, lakini hata pale ambapo nilijaribu kupiga simu za viongozi wa shule hii, baadhi yao hawakuonekana kuonyesha ushirikiano kwa maana ya kupokea simu ambazo nimekuwa nikiwapigia. Baada ya kufuatilia sakata hili kutoka kwa mamlaka ya mapato nchini TRA ambao wanadaiwa kuzuia akaunti za shule hii, wenyewe wamedai kwamba kwa sasa hivi hakuna kitu cha namna hiyo, lakini wakikiri kwamba hapo awali kutokana na amri ya mahakama waliamua kuchukua baadhi ya fedha ambazo zilikuwa zikitumwa na wafadhili kutoka katika akaunti kutokana na shule hii kuwa na mlimbikizo wa madeni.
Akaunti ya St. Jude haijafungwa. Sisi tunachokitaka aje tuongee kwamba bwana, hili deni hili nililonalo ambalo mahakama imehukumu, sisi tutalipa hivi.
Na bado tunaendelea na jitihada za kutafuta uongozi kwamba pengine unaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na jambo hili. Ramadhan Mvungi, AzamNews, Arusha.